Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, najua mmenimisi kidogo na nimekuwa ni kidogo tunakuwa hatupo sana online, nadhani kwa sababu ya kukoswa peji zetu za Instagram. Leo bwana, katika kitu kilichochekesha kidogo ni baada ya Harmonize kuweza kuposti kupitia Instagram yake na kusema kwamba "I can't keep this single life no more. Nataka kurudi nyumbani, mkata kwao mtumwa. Nina nyumba mbili pekee, hebu nishaurini nirudi Uchagani au Italy." Kwa hiyo Harmonize alikuwa anamaanisha arudi Uchagani kwa Jackie Wolper ama Italy kwa Sarah, na hiyo ni baada ya penzi lake na Kajala kufia lilipofia na drama zikawa nyingi sana mpaka BASATA kushirikishwa. Kwa upande mwingine tukabaki tunajiuliza kwa sababu wote mnajua kwamba Jackie Wolper alikuwa mjamzito na ameweza kujifungua last week. Kwa nini Harmonize amemtaja kwenye hizi kiki zake? Na tukumbuke kwamba Jackie Wolper alisema hataki tena kutumika kwenye hii kiki. Na je, wahisi Harmonize ana chance kwa Jackie Wolper? Mimi na wewe hatujui kwa sababu mapenzi ya mastaa bwana, siri zao ni nyingi. Na kwa upande wa Sarah, wewe unaona kwamba anaweza akamsamehe Harmonize? Kwa mimi naona Sarah anaweza akamsamehe Harmonize kwa sababu Fame bado anaipenda sana, lakini Sarah anaweza akamsamehe Harmonize only kama Wasafi hawajamdaka. Ikumbuke kwamba mama mzazi wa Sarah anatoka na Rayvanny, na ikumbuke kwamba mademu wa Rayvanny wanajua kwamba mama mzazi wa Sarah ndiye sponsor wa Rayvanny, na ni mwanamke fulani pia ana wivu sana, kwa sababu baada ya sakata zima la Paulo na kila kitu, huyo mama alimind sana. Na pia kuna kitu kingine ambacho wabunge hatujakiongelea, nilikuwa nataka tuwaambie ni kwamba hata mama Dangote ana mind sana Rayvanny, kwa sababu anasema Rayvanny hatumii akili kwenye pesa zake, bali anaendekeza mbele sana. Na hata kitendo cha Rayvanny kulipa trip ya kina Kajala na mtoto yule Paula kwenda Dubai ni kitu ambacho kilimkera sana mama Dangote, na aliweza kumwita Rayvanny na kumkalisha chini na kusema kwamba wanawake wapo tu na wewe bado kijana mdogo, mimi naona ungetulia kwanza. Na tukumbuke kwamba huyu mama Dangote bwana, kuna kipindi alikuwa anampiga vita sana Fahyma, alikuwa anampiga vita akiamini kwamba Fahyma hasikii la mtu wala hakontroliwi. Yani Fahyma alikuwa hata kama kina mama Dangote na bifu na Hamisa Mobetto, Fahyma anakuwa yuko karibu na Hamisa na anavalishwa na Hamisa. Na kuna kipindi kingine pia yani yeye alikuwa anajifanya kwamba yeye hataki kuingilia bifu za Wasafi. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinawakera sana Wasafi, na kama mnakumbuka tuliweza kuposti kwamba Fahyma amegoma kukontroliwa mpaka ameachwa na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny alitakiwa achague kati ya Fahyma ama Wasafi. Rayvanny akaacha familia yake na mtoto akaamua kuchagua Wasafi, na mwisho wa siku tuliona kwamba Rayvanny ameweza kupata sponsor mama yake Sarah na mpaka amepata Next Level Production. Kwa hiyo hii swala zima la Harmonize kusema kwamba anataka aone kati ya Sarah na Wolper nani atakubali. Kuna possibility ya kwamba Sarah anaweza kukubali kwa asilimia ndogo sana ambayo ni kama 10, that is if Wasafi hawajamdaka, kwa sababu Sarah alimpenda sana Harmonize. Lakini Harmonize pia ni kama amechezea bahati, kwa sababu kula alipotoka, njaa zote, shida zote, mpaka kuja kufikishwa hapo alipo, hakutakiwa kusahau Harmonize ni mtu fulani ambaye ni user na ni manipulative sana. Kwa hiyo awe makini, tunampenda sana, tunapenda kipaji chake, tunapenda creativity zake, lakini pia awe makini katika kutumia watu, kwa sababu kila lenye mwanzo lina mwisho. Mpaka wakati mwingine, mimi ni kisauti wenu Sera ambaye nimewamisi sana. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ushare video zetu kwenye magrupu mbalimbali. Bye bye, nina sign out.